Kufunguliwa kutoka kwenye laana za kurithi. Maana ya neno laana ni hii. Laana ni kwenda kinyume na mapenzi ya aliye juu yako, kisha huyo aliye juu yako anaamua kutamkia neno ovu lenye kuleta mabaya katika maisha yako. Na hiyo ndiyo maana halisi ya neno laana. Ni pale mtu anapoenda kinyume na mapenzi ya aliye juu yake, kisha huyo aliye juu yake anaamua kutamka neno ovu lenye kuleta mabaya katika maisha yake. Uhalisi ni kwamba laana ni nguvu isiyoonekana, lakini inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, na matokeo yake utakuja kuyaona katika ulimwengu wa mwili. Hiyo ndiyo laana. Tukirejea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 na kuendelea, tunakutana na habari ya Adamu na Eva walipoenda kinyume na mpango wa Mungu, wakatenda yale Mungu aliwakataza wasiyafanye. Unasikia Mungu anamwambia Eva, nitakuzidishia uchungu. Unasikia Mungu anamwambia Adamu, utakula kwa jasho. Tunaona kwamba walienda kinyume na jinsi Mungu alivyowaagiza, na hiyo ndiyo maana halisi ya neno laana. Unaenda kinyume na mapenzi aliye juu yako, na kisha anaamua kutamkia neno ovu, kama vile mtu anavyolaaniwa na wazazi wake. Yale maneno wazazi wanapokuwa wanatamka huonekana kama ya kawaida sana, lakini baada ya siku utashangaa kuona kuna mabadiliko katika huyu mtu aliyetamkiwa hayo maneno. Maana yake nini? Maneno yale yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho, na matokeo yake baada ya siku utaona katika ulimwengu wa mwili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia wapo watu wengi wako chini ya laana, ila hawatambui ya kwamba wako chini ya laana, na wengine pia wako chini ya laana, ila wanatambua ya kwamba wako chini ya laana, lakini hawafahamu na hawajui la kufanya ili waondoke na hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe sana.